Ni wiki watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi. Kwa mara nyingine, wanabiashara wanaendelea kuhesabu hasara ya mamilioni ya pesa. Serikali ya William Samoei Ruto, watazamaji wangu, kwa mara nyingine inaendelea na ubomoaji wa biashara kule jijini Nairobi. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, usiku wa kuamkia leo kuna ubomoaji ambao umefanywa Uhuru Market pale Jogoo Road, na wananchi sasa hivi wanaendelea kuokoa chochote ambacho huenda kilibakia baada ya huo ubomoaji ambao ulifanyika usiku wa kuamkia leo. Hii inatokea siku chache, watazamaji wangu, baada ya maandamano makubwa kushuhudiwa pale Jogoo Road kwenye hii soko ya Uhuru Market, wakati wanabiashara walikuwa wanapinga ubomoaji wa yale maeneo ya biashara yao. Kabla ziendelee kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi pale Uhuru Market, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi, huku wananchi wakiendelea kukadiria hasara. Kila uchao imekuwa ni serikali kuvuruga biashara zao, kuharibu biashara zao. Pia watazamaji wangu, ni wiki moja ambayo imepita kulikuwa na ubomoaji kule maeneo ya Gikomba, ambapo pia wananchi walipitia hasara kama hizi ambazo zimeshuhudiwa hapa Uhuru Market. Ingawaje wananchi wamekuwa wakiomba wapewe muda zaidi ili waweze kufuata zile sheria ambazo zinastahili, lakini unaona serikali inafanya ubomoaji mpaka nyakati za usiku. Sio mara moja watazamaji wangu, serikali ya William Samoei Ruto imekuwa na mtindo wa kufanya ubomoaji mpaka nyakati za usiku, wakati ambapo wanajua wananchi hawawezi wakaungana pengine kwa kuleta maandamano ama kupinga huo ubomoaji. Sasa wananchi hawakuwa wako na habari ya kwamba usiku wa kuamkia leo ndio ubomoaji ungefanyika, na kwa kweli ulifanyika, na baada ya asubuhi kufika wakapata ya kwamba kila kitu kimeharibiwa, hawawezi wakaendelea na biashara zao, na sasa hivi hawajui ni wapi ambapo wataenda kuendeleza biashara zao baada ya kubomolewa yale maeneo ambayo walikuwa wanafanyia biashara pale Uhuru Market karibu na Jogoo Road. Anataka nikupatie fursa mtazamaji wangu, nikupeleke moja kwa moja mpaka kule jijini Nairobi uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, wananchi wako na ujumbe gani kwa William Samoei Ruto baada ya huu ubomoaji ambao ulifanywa kuharibu biashara zao, kuharibu mali yao. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kama hii AIPCA kwenye nasoma, unalia, unaomba, na sasa maombi yako ilikuwa inaenda wapi? Ni Mungu gani ulikuwa unalilia? Huyo Mungu ulikuwa unalilia ndiye tunalilia. Hii kitu atakulipisha mchana, na kama hutalipa watoto wako watalipa na wajukuu wako. Tumepata barua ikasemekana ati serikali imewekwa huko 100 polisi 1000 wameletwa hapa ati wakuje watupige usiku. Saa hii wanasema tuondoe vitu yetu saa hii tunashindwa. Hii vitu tunapeleka wapi? Hii vitu ni mate tumeze. Tunashindwa, tutaenda wapi? Sisi ndio tulikuchagua, sisi ndio tulikupea kura, sisi ndio tulikupea kiti, sisi ndio tutakuondoa. One time!
Kwa mchele ya pishori sasa ni wapi? Ah, wewe Jose, hata tukuwa tunalipa anything, unasema nini wewe? Mbomolewa jana usiku, jana usiku, jana usiku. Imepigwa jana usiku. Unanicheka?
Hiyo ni Jogoo Road. Jogoo Road Uhuru Market. Jogoo Road. Yes, Uhuru Market jua kali. Wewe ulijuaje tulipi? Yes, ni Uhuru Market. Hiyo yenye iko opposite, yenye iko karibu na barabara. Hii kama unaijua. Jogoo Road karibu na Uhuru Market. Sijui tutaenda wapi jamani? Hatujui tutaenda wapi jamani? Tujui tutaenda wapi jamani? Kasongo amesema tu anataka kubomoa kujenga ingine. Amesema anataka kubomoa, si atupee kazi basi. Wameamua sisi wadogo tuteseke kabisa. Kwa nyinyi mlienda ocha? Kulipigwa jana usiku bwana. Huku vijana zaidi ya 2000 na wasichana wote mnyang'anywa kazi hivyo. Sasa kazi ni wizi. Sawa, niko hapo utanipata hapo. Usichelewe. Yes. Hapa ni Jogoo Road Uhuru Market, Jogoo Road Uhuru Market. Jogoo Road Uhuru Market Purity Jogoo Road near Uhuru Market. Yenye imeshikana na Uhuru Market but ilikuwa inaitwa Jua Kali. Ilikuwa
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, kwa kweli hali ilikuwa mbaya. Hawa wanabiashara wanasema ya kwamba hawajui watafanya vipi, kwa sababu ile serikali ambayo waliichagua iweze kuwatetea, serikali ambayo waliichagua iweze kuwasaidia, iweze kuinua mama mboga, iweze kuinua mtu wa bodaboda, ndio hiyo hiyo serikali, watazamaji wangu, ambayo sasa imeanza kutumia nguvu zaidi, inaharibu biashara zao. Hata kama wanaharibu waweze kutengeneza, lakini kuna zile njia sheria ambazo zinastahili kufuatwa ili kuhakikisha kwamba mali za watu, biashara za watu hazitaenda kubomolewa, hazitaendelea kubomolewa. Sasa sijui watazamaji wangu, ni hatua gani ambayo itachukuliwa na hawa wanabiashara, kwa sababu hapo awali walikuwa wameandamana wakafunga pale Jogoo Road, kulikuwa na maandamano makubwa, mawe barabarani, kulikuwa na tairi ambazo zilikuwa zimechomwa. Sasa hatujui kama siku ya leo wataamua tena kuendelea na maandamano yao ya kupinga huo ubomoaji na serikali kunyakua kile kiwanja, ama hali itakuwa namna gani. Kwa hivyo wacha tusubiri watazamaji wangu tuone vile hali itakuwa siku ya leo, wakati hawa wanabiashara wanaendelea kuokoa kile chochote ambacho huenda kilibaki baada ya huo ubomoaji ambao ulifanyika usiku wa kuamkia leo. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na huu ubomoaji ambao unazidi kufanyika maeneo tofauti kule jijini Nairobi. Kulikuwa kule Gikomba, wakabomolewa, mali zao zikaharibiwa. Sasa tena ni hapa Uhuru Market, hatujui next itakuwa ni wapi. Wewe mtazamaji wangu uko na ujumbe gani kwa serikali wakati inaendesha ili zoezi la kuendelea kuwahamisha hawa wanabiashara? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.